Wetu, lakini ni kioo cha nchi yetu. Kwa nini nikasema hivyo kuwa ni kioo? Kama mnavyotambua kwamba maeneo haya ni maeneo makubwa ya utalii, wageni wengi wanakuja katika maeneo haya. Kwa hivyo kati ya mambo ambayo yanamshajiisha mtu ikiwa ni mgeni au mtu mwingine, basi ni usafi. Kwa hivyo njia moja ambayo ya kuweka mji safi ni kuzihifadhi taka kwa mujibu ambavyo inavyostahiki. Kwa hivyo tunawaomba wananchi, tunawaomba masheha, usimamizi wao kuzipokea hizi ndoo 100 ili kuweza kuweka mji safi. Hivi tukikumbuka kwamba rais wetu katika vikao vyake tofauti, kitu muhimu cha kwanza kinahusu usafi. Kwa hivyo tuwe pamoja, kwa pamoja sasa tuzitumie ndoo ili kuweza kuweka mji wetu safi. Najua kwamba kila mtu ana kiu ya kuonekanwa mji wa Zanzibar kuwa safi. Kwa hivyo kwa pamoja sasa usafi inawezekana. Kuna taasisi nyingi ambazo tunashirikiana kuweka mji safi. Kwa mfano, Zantel nao ni sehemu moja kati ya wadau wakubwa kutoa community awareness, kujenga uelewa kwa wananchi ili kuweza kuweka mji safi. Sasa tunachokiomba kwa wananchi wa Malindi, tunachokiomba kwa wananchi wa Mji Mkongwe na wananchi wote wa Zanzibar kwa ujumla, basi tuweke mji safi. Kwa hivyo pokeeni, tuzitunze, tuzithamini ili tuweze kujenga au kubadilisha mtazamo wetu, kubadilisha mtazamo wa haiba ya mazingira yetu kwa kila mmoja kwa nafasi yake kutumikia usafi.
Nzuri ianze hapa, na nawashukuru manispaa wamefanya hivyo kwa sababu sisi ndio imekuwa jimbo la kwanza kuanza kupewa kwa siku hii ya leo. Kwa hiyo nashukuru sana hilo. Lakini pia nawashukuru sana Baraza la Manispaa kwa kuandaa kitu kama hichi, kwa kutuletea, na hii ni mwanzo ambao itaonekana sasa mji wetu kuelekea kwenye kule usafi ambao tunaotegemea. Kwa hivyo kwa niaba ya wananchi mimi nawaahidi kwamba madasmi mtakayotoa leo kwamba yatatunzwa na yatatumika vile yalivyokusudiwa, hayatatumika kama kuhifadhia maji, yatatumika kwa ajili ya taka. Kwa hivyo nawaahidi hilo yatatunzika na tutakuwa walinzi si wenyewe kwa wenyewe katika kuona kwamba haya masuala yanakuwa ya kudumu. Lakini ni ombi letu tu kwamba ukiangalia madasmini yaliyokuja na kwa wingi wa watu ambao wako kwenye eneo letu hili la Malindi, sidhani kama yatatosha kwa leo, lakini ningeomba tu basi na sisi kwa kupitia fedha zetu za maendeleo ya jimbo tutachangia na sisi ili awamu ya pili isichukue muda mrefu, ili aweze kuja kwa haraka, na wananchi waliokuwa hawajabahatika basi waweze kubahatika na kuweza kutosha kwa kadri atakavyokuja kwa awamu.
Diwani wa wadi hii ya Malindi. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kulitekeleza hili jambo kwa sababu uhai ni kitu muhimu sana. Lakini pia nashukuru Baraza la Manispaa kwa kujali hali halisi ya mji wetu, ikiwa ni katika ilani ya Mheshimiwa Rais. Tukiangalia Mheshimiwa Rais katika kampeni zake alilipigia kelele, kila hotuba yake lazima anasisitiza swala zima la usafi, hususan katika mji wetu ambao ni kivutio cha watalii ambao wanatupatia kipato katika serikali yetu hii. Na pia napenda kuwashauri wananchi, si swala la usafi kwamba ni la letu sisi tu madiwani au labda mbunge au la manispaa, ni letu sote. Usafi unaanza kwetu sisi wenyewe, na pia si usafi tu wa mwili, usafi ndani ya nyumba zetu na pia nje ya nyumba zetu. Kwa hiyo tuzingatie, tuyatunze madustbin, ingawa ni machache kwanza kwa kuanzia, lakini pia tuyapokee vizuri na tuyatunze. Mikakati kwa sababu kwanza ndio kwanza wanapewa, kwa hiyo tutajaribu kufuatilia ili tuone utekelezaji wake.
Ashura Slim, nakaa shehia ya Malindi. Nimesimama hapa ni kama mwananchi wa Tunazungumza kuhusu habari ya madasmi tumeletewa. Tumefurahi sana, mji wetu tang'ara. Lakini sasa tatizo utakuta mimi nyumbani kwetu kuna milango 6. Sasa milango 6 hiyo tukipewa debe moja itakuwa matatizo. B, tunakwenda kwenye matatizo kusafisha debe kwa siku moja halitoshi kwa nyumba nilizokaa mie, hizo kaya nilizokaa mie. Kwa hivyo ninavyoomba kila mlango lipewe debe lake.
Wa Malindi. Mimi jina langu Mwanaisha Sefu, mkazi wa Malindi. Nashukuru tu kwa sababu uchafu ulikuwa umezidi baada ya kuambiwa tunabadilishiwa mazingira, hatuoni madasbini, wachukuaji walikuwa hawaji kuchukua taka. Kwa hiyo ilikuwa uchafu umezidi. Naona kwa kupata hichi labda tutakuwa tuko vizuri kwa usafi. Hayakidhi kwa sababu nyumba moja utakuta watu kuliko 20. Na dude unaambiwa kila dustbin nyumba moja, inakuwa haikidhi. Lakini tumechukua kwa uwanzo, alafu baadaye tumesikia tutaletewa madustbin mengine. Tunashukuru kwa hilo. Manispaa naomba wawarekebishe, waweke vizuri watu wao ili kutufyagilia pamoja na kutuchukulia taka, kwa sababu taka zinafika siku 4, mtu anafika siku 5 hajafyagiliwa, inabidi tufyagie sisi wenyewe. Ikifika mwisho wa mwezi, kabla ya mwisho wa mwezi, sangine mwanzo wa mwezi wanakuja kuchukua pesa, na wakati taka tunalipia sisi tunaenda tunawapa watu kawaida wakatumwagie, ishakaa sana.
Naitwa Abdulnasir Said Abdallah, ni mkazi wa Malindi. Si wenyewe tumefurahi kwa sababu haya madasmi yatakuja kutusaidia, kwa sababu watu wanachukua wananunua kama chupa juisi, wakimaliza wanatupa. Ina maana baadaye mwisho wa siku watu wa manispaa wanapata tabu kuja kufagia kila muda, kwa sababu taka zinatupwa ovyo. Sasa hivi haya madasmi tutapata kustiri taka kutia kwenye madasmi, baadaye watapata urahisi wao pia kuchukua kwenda kutia kwenye debe la taka.